Action.
Nilihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela, na hii ni historia kweli, historia ya maisha yangu. Na kwa majina naitwa Yasini Mohamed Ayubu, nimetokea mkoa wa Lindi, wilaya ya Kilwa. Nimezaliwa mwaka 1998 tarehe 3 ya mwezi wa kwanza. Nimezaliwa na wazazi wawili. Nimesoma shule ya msingi, sikubahatika kwenda sekondari. Kwa miaka ile ilikuwa kwenda sekondari sio bure kama sasa. Na nilipofikia darasa la tatu, baba yangu alikuwa anarudi kuangalia mpira, kumbukumbu ambayo nilohadisiwa, manake sikuwa na akili hiyo kusema kuweza kujua. Arudi kuangalia mpira mechi ya Liverpool na AC Milan, akagongwa na fuso la mkaa mpaka ikapelekea kupata umauti. Nikalelewa na mzazi mmoja mpaka nikamaliza darasa la saba na nilifaulu, lakini sikuweza kuendelea na masomo kutokana na kipindi kile elimu haikuwa bure kama sasa. Nilipomaliza darasa la saba nimekaa pale kijijini, hakuna kazi yoyote pale kijijini zaidi tu ya kumsaidia tu mzazi kilimo. Nilipofikia 2015 kuna ndugu yetu mmoja hivi, yeye alikuja muda mwingi sana huku Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kujitafuta, na alivyojipata kiasi akaamua afungue biashara, akatafuta na mke, Mungu akamjalia akapata na mtoto. Sasa alikuja kijijini kwa niaba ili atafute kijana wa kuja kufanya kazi, kuja kumsaidia kazi ya duka la nguo. Alipokuja pale sasa akatafuta vijana, akaelekezwa, mbona hapa kuna kijana anaitwa Yasini, yuko vizuri tu, ametoka shule ni miaka miwili tu iliyopita, yuko hapa, kaongea na mzazi wake, utajua jinsi gani kama anaweza kukubalia mama yake au la. Akaja pale akaongea na mama. Mimi kwa bahati mbaya ile siku nilipita tu kwenye mizunguko ile ya kutembea tembea tu kijijini. Nilikuwa sina kazi, lakini pita tu, hatukai muda mwingi nyumbani. Sasa wakati amekuja pale alipoongea na mama, mama akasema sawa, mimi naweza nikakubali, lakini sasa siendi kufanya kazi mimi, lazima awepo mwenyewe mhusika Yasini, uongee naye, kama atakubali basi na mimi nitakubali. Akamtuma mdogo wangu, niko na mdogo wangu anaitwa Salma, ni mdogo wangu wa mwisho kuzaliwa tumbo moja, mama mmoja baba tofauti. Akamwita, alipokuja kunitafuta, kaka unaitwa nyumbani, mama anakuita. Kufika pale nikutana na mgeni. Akaniambia, Yasini, mimi nina shida na wewe, nimekuja hapa nataka nikuchukue twende Dar es Salaam kanisaidie kazi ya duka la nguo. Kaambia sawa. Yaani wakati huo niliitikia tu, sikujua kwamba nitalala wapi, sikujua ni mshahara nalipwa shilingi ngapi. Nilikubali kwa sababu tu maana nilikuwa na hamu sana. Yaani ukiacha hapo hapo nyuma sijawahi tu kuja Dar es Salaam, naiona tu kupitia TV tu Dar es Salaam jinsi ilivyo, lakini sikuwahi kuja Dar es Salaam. Mimi nikakubali. Nilipokubali yule brother sasa akasema basi kama hivyo, maana nakumbuka ile siku ilikopo Jumatano hivi kama sikosei, Jumatano. Basi Jumapili tunaondoka mjini. Sasa kwa hiyo jiwe jiandae. Akasema sawa, mimi sina cha kujiandaa na nguo zangu tu mbili tatu na kitu katika mfuko, naondoka. Na nilikuwa sina hata begi, nilikuwa na shangazi kaja langu tu. Ilipofikia ile siku ya Jumamosi jioni akaja tena kuja kuniambia ili niweze kujiandaa na kuja kumwambia mama kwamba kesho tunaondoka Jumapili. Kaja pale nikamwambia mimi niko tayari muda wote. Siku ile si nikalala, nikachukua nguo zangu pale nikaweka katika shangazi kaja yangu ile. Asubuhi yake saa 12 akanipitia, tukaenda stendi. Tumetoka stendi pale mpaka Mbagala tulitumia ndani ya masaa 4, Kilwa sio mbali. Fika Mbagala pale tukapanda tena Costa mpaka Chamazi, Chamazi Magengeni. Fika Chamazi pale, yule jamaa kipindi kile alikuwa amepanga nyumba. Nyumba ilikuwa na vyumba viwili, sebule na jiko. Akanikabidhi chumba. Kipindi kile nakumbuka chumba nilichokabidhiwa hakina kitanda wala godoro. Yaani kipo tu chumba kina mkeka, mto na shuka. Na akanambia hapa ndo makazi utapokaa, nabidi nikupeleke sasa sehemu ya duka, ukalione duka na tutakufundisha mpaka pale utapojua, basi tutakuacha, utakuja utakuwa unaenda mwenyewe dukani kufanya kazi. Sasa Akanipeleka mpaka pale dukani. Sasa wakanielekeza hii jinsi utauza shilingi fulani, mimi naandika kwenye daftari, utauza shilingi fulani, naandika kwenye daftari. Nimeelekezwa pale ndani ya kama siku 10 hivi kama sikosei, mpaka nikaja nikapata uzoefu sasa wa kuweza kufanya kazi. Sasa yule blaza yeye, ukiacha ile biashara ya nguo, yeye kazi yake ni dereva wa malori ya mafuta, ambapo yeye sio mkaji sana wa nyumbani. Anapeleka mzigo nje ya nchi, anapeleka Burundi, anapeleka Zambia, anapeleka Rwanda, Kongo. Yeye anachukua mizigo anapeleka pelekaga hiyo mizigo ya mafuta manake. Akipata mzigo kupeleka Rwanda, anapeleka Burundi, anapeleka. Sasa muda mwingi anakopo yuko nje, nafika hadi ndani ya miezi miwili sisi hatuko naye nyumbani. Akaniambia mimi naondoka hapo, tabaki na shemeji yako ambaye ni bosi wangu wa kike. Sasa kaa pale, nimefanya kazi ndani ya mwezi wa kwanza, sijui kama nitalipwa shilingi 500, nitalipwa 2000, nitalipwa shilingi, sijui, niko tu nafanya kazi. Kikubwa tu nimekuja Dar es Salaam, mimi kwangu pale nilikuwa roho yangu pale ni nini, nifurahi sana. Sasa ule mwezi wa kwanza akaniambia, Yasini, sisi tunakupa 120,000. Tunakupa 120,000. Nikasema sawa. Na wakati huo mimi 120,000 kwangu niliona kubwa sana. Niliona kubwa sana kutokana sikuwahi kulipwa. Yaani wakati niko kule nyumbani sikuwahi kupata hata shilingi 20,000 ya pamoja. Yaani sikuwahi, labda nimepata kazi hata shilingi 10,000 ya pamoja sikuwahi kuipata toka pale nilipotoka shule ya msingi. Lakini sasa ile nilivyotajiwa kwamba nitalipwa 120,000, kwangu mimi niliona nyingi sana, na nikamwambia sawa. Wakanipa ile pesa nikaiweka. Mwezi wa pili nikafanya tena kazi, wakanilipa tena 120,000 nikaweka. Sasa nikaomba ruksa kwamba nichukue ile pesa ili ya mshahara wangu mmoja nikanunue godoro. Nikamwambia samahani bosi wangu, bila samahani unasemaje Yasini? Naomba nichukue hii pesa nikanunue godoro hii ya mshahara mwezi mmoja nije kulalia hapa. Huu mwezi wa pili nipo nimelala chini, mbavu zinaniuma. Sasa naomba unisaidie nikanunue godoro nije kulalia hapa. Akasema sawa, hiko kitu ulichokiwaza ni kitu kizuri, sio kitu kibaya. Basi subiri nimpe taarifa kaka yako ambaye ndio bosi wangu wa kiume sasa. Lakini kuna mtu kaka kutoka sisi tumezaliwa kijiji kimoja. Akasema sawa. Akampa taarifa. Akasema sasa anakwenda kununua na kwa pesa gani? Kwa pesa yake ya mshahara wake nilompa. Akasema sawa, akanunua kwa pesa yake, lakini hapo baadaye sisi tunataka tumrudishie pesa yake aliyotumia, maana hilo sio jukumu lake yeye, hilo jukumu letu sisi. Sisi tulimwambia atalala kwetu, tutaishi naye kama familia. Akasema sawa. Nikaenda kununua godoro, nikaenda nikaleta pale ndani, maana ilikuwa kuna mkeka tu, nikatandika juu ya mkeka, nikanafanya kazi. Sasa naenda kazini narudi, ilipofika mwezi wa tatu katika kazi, yule bosi wangu wa kiume akaniambia, Yasini, kuna ushauri nataka nikupe, kama ukiona unafaa sawa, kama ukiona haufai basi sawa. Nikamwambia sawa, nipe ushauri. Akaniambia kitu ambacho nataka nikushauri mimi kitu kimoja, tukisema tuendelee kukupa pesa kila mwisho wa mwezi itakuwa sio kweli. Nataka tukufungulie akaunti uwe tunakutunzia pesa zako, hata siku moja utavohitaji kurudi mkoani, basi pesa zikakusaidia na familia yako. Tukisema tukupe kila mwisho wa mwezi tukupatie pesa hapa, mimi naamini kabisa wewe utazitumia hizi hela. Ule ushauri wa kunifungulia akaunti kunitunzia pesa mimi niliona mzuri sana, sikukataa, nikasema sawa kweli, maana sisi vijana mwisho wa siku na nikapata zile pesa nikawa natumia tu matumizi yasiyofaa. Mwisho wa siku nikarudi nyumbani, nikaacha kazi kurudi nyumbani, narudi bila pesa. Na mzazi akikuona unarudi tamia una umeshakaa muda mrefu, atajua kabisa kwamba huyu ametumikishwa kazi bure. Akasema sawa. Mimi sasa